Amu imekuwa sasa kama mzee ameenda.
Baadhi ya wazee wanakumbwa na kiwewe huku visa vya wao kujeruhiwa au kuuawa baada ya kupokea pesa zao kutoka kwa mpango Inua Jamii vikiongezeka. Kisa cha hivi punde ni cha mzee wa kijiji cha Kitumbei katika kaunti ya Baringo ambaye aliuawa kinyama leo alfajiri. Aliibiwa shilingi 8,000 alizopata kutoka kwa Inua Jamii. Kulingana na familia, hii siyo mara ya kwanza mwenda zake kuvamiwa na kuibiwa pesa.
Yaani mara ya kwanza aliporwa, hakujulikana ni nani. Mara ya pili aliporwa akalia, watu wakaokoa yeye. Sasa hii ya tatu ni kumaliza tu.
Sasa imekuwa ni tisho sasa kwa sisi watu ya kijiji hii.
Kwengineko, vita vya maneno kati ya seneta wa Narok Ledama Olekina wa ODM na mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno wa UDA vinatokota kuhusiana na swala la mpaka wa msitu wa Maasai Mau.
Thank you. Nisiingie mambo mingi.
Kwa upande mmoja, Ledama anashikilia kuwa usimamizi wa msitu huo usalie chini ya uongozi wa Narok, huku Ng'eno akishikilia kuwa ni jukumu la kaunti ya Bomet kusimamia msitu huo, akisema sehemu kubwa ya msitu inapatikana Bomet.
What I said and I want to repeat is that we all depend on the ecosystem of Mau Forest.
Na katika juhudi za kuziba pengo la uhaba wa ajira na kukabiliana na hali ngumu ya maisha, zaidi ya vijana 2,000 wamekumbatia mradi wa kudumisha mazingira safi katika kaunti ya Mombasa. Kulingana na Tony Ambani na Alice Wayua, vijana wengi katika mradi huu wamekuwa wakijihusisha na visa vya uhalifu. Mradi unatarajiwa kufaidi vijana kwa namna tofauti.
Vijana kweli wameathirika. Kama hapa Mombasa mihadarati imekuwa mingi, vijana wengi hawana ajira, wamejiingiza katika makundi ambayo ya uhalifu.
Kama mimi ni mzazi, nina watoto na nilikuwa sijui nitapata wapi school fees, lakini kazi ilipotokea nilifurahia, manake shule zafunguliwa na hivi kwamba natarajia nitapata school fees ya mtoto wangu.
Busara Naman, K24 Weekendi.